Jumbe hii ni kwa mtu yoyote ambaye umeokoka au ungependa kuokoka. Jambo la kwanza unastahili kujua, kuokoka, kujazwa na Roho Mtakatifu na kutembea kwa utakatifu na haki katika ufalme wa Mungu haitoshi tu, bali kumtumikia Mungu. Ukiangalia katika kitabu ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 6 hadi 8, maandiko yanasema ya kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Na basi nikasema wakati mwingine watu hawazaliwi tu kuja duniani, bali watu hutumwa na Mungu na wanapitia njia ya kuzaliwa ili waje duniani. Kwa maneno mengine, kila mmoja wetu ambaye unasikia video hii uko na kazi specially, very important work, very important assignment of God in your life that you supposed to do. Kila mmoja una kitu cha dhamana au kazi ya maana ambaye ni ya kiungu iko ndani yako, unastahili kuitambua, kuigundua na kuanza kuifanya. Na nilisema kwenye video nyingine, utajuaje kazi ya Mungu? Ni we uombe Mungu akufunulie uweze kuelewa kazi yake ni gani. Na pia unaangalia heart passion yako ni nini ambayo roho yako inadhamini na kupenda sana, ambaye ni ya faida kwa ufalme wa Mungu na ni ya faida kwa watu. Na hiyo nitaongea kwenye video nyingine. Kwa hivyo kila mtu ana kazi ya maana ndani yake. Jambo lingine tuangalie katika kitabu ya Yeremia mlango wa kwanza ukianzia mstari wa 5, maandiko inasema hivi: kabla Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. I want you to observe those tenses. Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua. Past tense, I knew you. Vivyo hivyo hata wewe unayenisikiza, kuja kwako duniani it is not a coincidence, ama ni kwa ajali. Ende kawa mama yako au wazazi wako walishika, mama yako alishika mimba hatiani, au pengine ulizaliwa outside the wedlock. Ende kawa pengine hata hujui baba au mama yako ni nani, lakini kukuja kwako Mungu alikuwa ameijua kitambo. Kwa hivyo wewe kukuja hakuwa anakutarajia, alikuwa amekupangia ya kwamba utakuja, na vile ulivyokuja duniani au vile ulizaliwa. Maana kuna watu wengine pengine mtu alinajisiwa na baadaye akapata mtoto outside that kind of an action na vitu vingine kama hizo. Mungu bado alijua utakuja duniani na utakuja kwa njia ya aina hiyo. Ndio nasikia namwambia Yeremia, nilikujua. Kwa hivyo Mungu angoje uzaliwe ndiye ajue na ndiye aanze kupanga maisha yako vile itakavyokuwa au utakuwa nani. Kwa hivyo kitu kingine tunaona anamwambia, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Alimtakasia wapi? Alimjulia wapi? Now in the spiritual realm. Niseme kwa lugha nyepesi uweze kunielewa, katika mbingu au mbinguni. Nitasema hivyo ili mtu yote ni mchanga kiroho anaweza akanielewa. Kwa hivyo Mungu alikuwa ameshamjua na akachagua ni yeye anataka kumtuma, au Mungu alikujua na akachagua ni wewe anataka sasa kukutuma uje duniani ili ufanye kazi yake. Kwa hivyo Mungu alimjua na akamtakasa na anamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Usisahau Yeremia, ukisoma kutokea chapter 1 kule juu verse 1 ukiteremka hapo, alikuwa mtoto mdogo, mtoto mchanga sana, mpaka anafika mahali anauliza Mungu, anamwambia Mungu, najua mimi ni mtoto. Naye Mungu anamwambia usiseme ya kwamba wewe ni mtoto. Na hiyo ni Yeremia chapter 1 verse 7. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 7. Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto. Maana verse 6, ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Mungu anamwambia wewe ni nabii mkubwa na ni nabii wa mataifa. Yeremia anamwambia mimi Mungu ni mtoto. Verse 7, Mungu anamwambia ya kwamba usiseme ya kwamba wewe ni mtoto. Sikiza verse 7, lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakaye kuamuru. Kwa hivyo unaona kuzaliwa kwa Yeremia inatosha ituonyeshe ya kwamba Mungu alikuwa amejua na amempangia ile kazi atakuja kufanya na njia ile atakuja kufanya na mali anastahili kuifanya. Basi vivyo hivyo hata wewe ni vyema urudi kwa Mungu, uelewe, umshukuru kwanza, kuna kazi special iko ndani yako. Na kitu kingine, uanze kuomba upate kujua na kuelewa hiyo kazi ni gani, na uelewe unapaswa kuifanyia wapi na kwa njia gani. Na wakati utafanya hivyo, ndipo tunasema umeishi kulingana na mipango ya Mungu au matarajio ya Mungu umeyatimiza au umeyakamilisha. Tukiangalia katika kitabu cha, nikikamilisha, Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa 36, maandiko yanasema ya kwamba naye Daudi baada ya kumtumikia Mungu alilala. After David served God in his generation, he died. Kwa hivyo watu huwa wanapumzika baada ya wao wamemtumikia Mungu. Unaweza kuwa we ni daktari, we ni mwalimu, we ni askari, you are a lawyer, ama we ni mfanyabiashara unafanya kazi kwa taaluma na nyanja tofauti tofauti maishani. We ni mhuduma kanisani ama mahali popote, lakini usisahau ya kwamba kuna kazi special sana ya Mungu ambaye iko ndani yako, na hiyo ndiyo kazi ambayo huwa inainua vita za kiroho na za kimwili juu ya maisha yako, ili ilete discouragement, ndio ili ushushike moyo, urudi nyuma kimaisha, ukate tamaa, uishie kwa madawa ya kulevya, uzinzi, usharati, ukaidi, uovu, ili ufungwe gerezani au ufe mapema. Hii inakuwa ni mbinu ya maadui ama ya mapepo kwa ulimwengu wa kiroho ya kumanipulate destiny yako, na ingine pia kukushikanisha with the wrong people ili usifikirie malengo yako. Lakini natumai kwa ujumbe hii ambayo tunashiriki kwa muda mchache itakuwa eye opener kwako. Ni kazi yako na ni majukumu yako kujua na kuelewa ni kazi gani uliitwa kufanya, unapaswa uifanye kwa njia gani, uifanyie wapi na wapi, na unastahili pia kuhusisha kina nani waweze kukusaidia kufanya ile kazi. Kwa hivyo kitu kingine ningependa uweze kujua na kuelewa ni ya kwamba, au niulize kama swali, je, are you serving God in your generation? Tumeona Daudi alimtumikia Mungu kwa kizazi yake kisha akafa. Je, wewe unayenisikiza, are you serving God in your generation? Maana tuambiane ukweli, miaka ingine 100, miaka ingine 120, sisi wote hatutakuwa kwa hii taifa la Kenya au kwa hii dunia. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi mlango wa 90, Psalms chapter 90 verse 10, maandiko yanasema ya kwamba tumepewa miaka yetu kuishi duniani ni miaka 70 tukiwa na nguvu ni 80 na kuendelea. Kwa hivyo watu wengi unayesikiza video hii, miaka 100 inayekuja au even 90 ama 80 hatutakuwa hai. Lakini ni maombi yangu tuishi miaka nyingi ili tuweze kumaliza kazi ambayo Mungu anaitaka. Lakini kimaandiko kuna miaka ya mwanadamu kuishi. Basi usipoteze muda wako tena, kwa kuwa hauna muda mwingine. Unapaswa uelewe kazi ya Mungu, kuijua na uifanye kwa kizazi chako. Nikimalizia kwa kitabu ya Revelation ama Ufunuo mlango wa 22 mlango wa 12 hadi 13, maandiko yanasema ya kwamba Mungu atamlipa kila mmoja wetu kulingana na kazi aliyoifanya. Na kazi ambayo unastahili kuifanya ni kazi ambayo itaishi hata wakati umeondoka. Your legacy, generational work, kazi ambayo itakuzungumzia, itakuwa inaendelea kuzungumza wakati umelala. Na hiyo ndio your legacy. Na nikimalizia na kitabu ya mwisho ambaye ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 13. Soma hadi mstari wa 14. Maandiko yanasema kila kazi ya mmoja wetu itapimwa na moto mkali, naye moto itapima kuelewa kazi yako ni ya namna gani. Basi shiriki video.